Lima, mimi nilikuwa maid. Ule nilifanyia maid yako hapa, mshahara 200 tu, na nikakomboa kashamba. Ule nafanyia alikuwa ananiwekea, ananipa 250. Nalala kwa karatasi ya nylon, najifunika karatasi ya nylon, na ile 150 namwambia aniwekee 200, anachukua kwa kale nalala na ng'ombe pamoja. Kuniwekea niwekea miezi 8, ikawa ameniwekea shilingi 400. Inaitwa namna gani kwa siku 400? 400 shillings ndio ilileta hii mali yote mpaka nikiwanja. Nikamwambia, nikaombea mama mwingine, akaniambia nipe shamba, nikamwambia sitaki, yangu itatoka kwa Mungu, nipatie pahali ya kukomboa shamba. Akanikombolea hiyo shilingi 400, 100 hybrid mfuko, 100 akanipa nusu mbolea, nikapanda. Akanisaidia mwingine akanisaidia trakta, nikapata mahindi gunia milioni 50, gunia 250. Nikalima tena, sijui kuhesabu, nina shida, niko na miaka 10, sioni mama, sioni baba, nafaa karatasi ya nailoni, kagunia. Sauli mimi nilitolewa kwa tumbo ya mama kiwa mimba ya miezi 6 na wiki 3. Baba ndiye aliua mama na kuitiwa mama akakataa, kama amekufa akakataa, akazikwa kwao. Mimi akanifunga kwa boksi akanitupa. Nikarogotwa na Wasamaria wema na nyanya yangu. Nyanya yangu akaanza kunilea, akipata maji ya barabara, akienda kulimia mtu ananikaiza pahali, niking'oa maharagwe ya mtu huyo, mtu anamchapa makofi mpaka nyanya yangu akapelekwa hospitali, nikapotea, nikaja kupatikana, nikaandikwa umedi na miaka 8. Nafunga mtoto naanguka, nafanya nini? Na mama yangu alisema akikufa, wakati alipasuliwa mimi kwa tumbo mimba ya miezi 6 na wiki 3, alisema huyu mtoto wangu atakuwa faili ya Mungu, na huyu mtoto wangu atakuwa nyota itaenda kuanguka Kawangware Nairobi, ndio itakuwa headquarter ya watu kukutania. Na huyu mtoto wangu hatasoma. Mimi nimesoma, alikuwa daktari. Mimi nimesoma, lakini masomo yangu tarudi kwa huyu mtoto. Najua huyu mwanaume toka ameniua ataaibika, mtoto atakuwa historia ya mama, wala anapata shida. Kimbilio la majambazi, kimbilio la walevi, kimbilio la wenye shida. Ili shida mtoto atakuwa manamba ya wenye shida. Sikingi ile ilisemwa ndio hii. Sikuona raha, nilikula hiyo mchanga. Mtakaa na wanaume. Go quick, quick march forward. You cannot sit with vijana. Hapa hatuchongosanangi, mnaona vile nawalea na adabu. Kijana hawezi finyia ule macho na msichana hawezi finyia yeye. Kitu yake ikiwa imekomaa ataenda kuolewa. Hapa ni kanisa. Hata mkubwa wetu bila alisema polisi wasioane, nilifurahi. Sauli, hata mimi nilikataa Yerusalemu kuoana. Neno litapotea. Polisi mkioana hata mtafanya tu vituko mbaya. Sauli, bibi na bwana wakifika kufinyania macho watafanya kazi ya daktari bure ovyo. Na hapa kanisa nikiwacha waoane, hakuna wimbo itaendelea hapa. Mtu ataimba akiangalia bibi yake. Sasa wacha iwe kanisa ya Mungu, tudili na Mungu. Tukitoka hapo, kama unataka kuolewa ndio olewe mbali, ulete ule bibi yako aokoke vile uliokoka. Mtoto wangu Nyawira, kuja tubarikiwe. Ameri, kuja tubarikiwe. Na kuonyesha historia yangu, mimi si wa kudanganya. Alinifanyia maajabu na ndio nawafanyia maajabu na ndio nimesimama proper. Alinitoa kwa shida ili nionyeshe wenye shida kule wataponea. Anakuonyesha udaktari ili uonyeshe kwa wale antibiotic ile itawaponya.
Nilikuwa nakula nini mama?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami alikuwa na shida mingi, alikuwa anakula mchanga, hii wamama wanakula wakiwa na mimba.
Nilikuwa nakula sauli ya nini?
Huku ana chakula mami.
Sikuwa na chakula na sikutaka kuiba chakula ya mama. Mama alikuwa mkali. Na akitengeneza chapati yake anakunja. Siwezi nikatoa moja. Na nilipata agano ya mama, alisema nikikufa, nyanya yangu aliniambia. Aliniambia mama yako alisema wewe ni faili ya Mungu na wewe mali yako haitapungua, itajaa mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo si ni hili neno. Si hili chakula. Neno la Bwana. Akasema mama yangu alisema mimi nitatajirika mpaka kwa mdomo na nitakuwa na mali isiyopungua, mashamba isiyopungua. Maana yake watu wale Mungu atanipa watahitaji kukula na watahitaji kufalizwa. Na nikauliza nyanya yangu, mama akisema hivyo, nikiwa kadogo na miaka 3, nauliza mama nyanya yangu, alisema shamba yangu kubwa itakuwa wapi? Na mimi naona niko hapa tu. Akaniambia alisema stendi yako itakuwa Kawangware 56. Na utakuwa wa maajabu. Baba yako amemuua, lakini yeye wewe utakuwa historia. Mimba ya miezi 6 na wiki 3 mami kupona si ni Mungu. Na baba akakuja polisi, babangu alikuwa polisi. Anaitwa Jogo. Anaitwa Stanley Jogo. Akakuja akawauliza wakati alikata mama na panga, wakaenda na bibi yake hapa Nairobi. Mama naye akasirai. Mungu akamrudishia pumzi. Akaenda na makoti mpaka kwa barabara pale junction iko. Hiyo yote Mungu ndiye alifanya. Watu walikuwa siku ya soko. Watu wanapita wanamtupia matawi ati malaya amewawa. Mama moja tu wa huruma alitoka huko akasema acha mimi niende nione imesema malaya. Mama akamwambia mimi naitwa Veronica, mimi ni bibi ya Jogoo. Jogoo ndiye amenikata hivi na nilitoka Ulaya jana. Sauli ya bibi mdogo ameoa maid. Kwenda ambie wazazi wangu. Alienda kaambia wazazi wa mama, wakaja wakatengeneza gunia tu haraka haraka akampeleka hospitali. Mama kufika hospitali ilikuwa mzungu, msista. Mzungu ya msista, mama akamwambia mimi nataka kwenda na niko na mimba ya miezi 6 na wiki 3. Na huyu mtoto wazungu wamepima wamesema ni msichana. Asiitwe jina na mtu, hata kule nimeolewa, hata kule nimezaliwa. Mimi namuita mami na ninakata roho. Hiyo jina ndiyo tamuendeza, wale watamuita majina ni ulimwengu. Sitaki hao watu waite jina hata kwetu. Inaweza kuwa mikosi ya kwetu nimeoa, ama inaweza kuwa ya Bwana. Mikosi itapata mtoto. Akaniita mami na niko kwa tumbo. Na mzungu anaandika akasema wale watamuita jina ni ulimwengu, na ataitwa majina isiyopungua, na ataitwa majina isiyo na hesabu, na ni nyota itaenda kuanguka Kawangware Kikuyu. Basi mama akakata roho. Mzungu bila alifuata masharti, wakapasua mama amekufa, wakatoa mimi katoto kasichana. Mzungu akaniita Snyder Mary Dorcas, akasema Snyder kwao ni hekalu la Bwana, na Mary ni mama Yesu, Dorcas ni wakufaliza, alikuwa anafaliza maskini nguo. Mzungu ndiye alinipa hiyo majina. Nimekuwa nyanya yangu akienda kwa boma la mtu na ni wazimu, wanafungulia umbwa. Nyanya ananibeba juu, namwambia nyanya, si uniweke chini tutoroke mbio. Ananiambia mama yako alisema wewe ni faili ya Mungu, usiwekwe alama. Ananibeba umbwa zinamuuma tu tukienda mane. Ai, nyanya yangu amekufa kama ameshinda, amekuwa history, hakunitupa chini. Na watoto wake walikufa wote. Alikuwa na watoto 25 akakufa wote wa madaktari nini, unasikia mama alienda na njia mbaya. Lakini Yesu alinificha kwa ile watoto wake wakukufa wote. Mungu hakuacha nyanya yangu kwa kuwa alikuwa anapenda Mungu. Nilitokea tu ndani kama omena kwa tilapia chu, nikakuja akashinda wale walikuwa.
Kama uko na shida, hapana hangaika, hapana shughulika. Tarehe itafika, utatembea, hawa watu watakuheshimu, watakupigia magoti, nyumba yako ndiyo itaombwanga kila kitu. Basi baba kuambiwa mama amekufa, ile panga amemkata baba, akushughulika. Si akaambiwa akuja amchukue, akakataa. Mama akazikwa kwao. Mimi baba akanichukua akanifunga kwa box akanitupa kwa shimo. Kulala hapo siku tatu, wa Samaria wema waliona, wakaja wakaita masachifu, wakatoa mimi na trakta ile mkono. Nyanya yangu akaanza kutembea na mimi akiwa wazimu, amelimia watu. Nimeona maajabu. Mama kupelekwa kwa nyanya yangu kwa daktari ndio nilipotea. Naona napata nyanya yangu. Mimi ndio huyu. Nairobi vile ilipangwa, ilikuja miujiza ingine. Nikarokotwa na mama mwingine anaitwa Ngumi, Mama Ngumi. Nimekaa tu mtu anaongea na mimi, hautakaa kwa hii boma. Hiyo boma wakanichukua, ile nilienda, huyo mtu alikuwa anaitwa Mwirure, ni mwalimu. Wakanichukua, walikuwa waisi wa usiku. Wakanichukua nikiwa katoto, wakanipeleka kwa Kereni kuiba. Watangulia waniweke ndani, nikiwawa wajue msungu halali. Lakini angalia, Yesu alikataa. Akasema mtoto alitoka kwa box. Akalala hapo siku tatu akapona. Tena kufa hivi. Vile waliniingiza mimi nikaenda kwa kafenzi nikakaa na kagunia. Au kuingia huyu bwa Mwirure akapigwa risasi ya mkono. Akatoka mbio. Mimi nikakaa hapo, askari ya GSU alikuwa kwa geti, akasema walikuwa na umbwa. Unaona Mungu alinibadilisha akaniita umbwa. Kwa na umbwa, na umbwa hiyo imepotelea hapa. Na ni mimi. Nikatoka polepole kwa fenzi nikaenda nikakuta ule amelala kwa njia. Nikaona leo kama sitafanya hii nitanyongwa. Nikaenda nikaita polisi. Nikasema nilikuwa na baba yangu, waisi wamemuingilia. Mungu ndiye alinipa hiyo akili. Akabebwa akapelekwa hospitali. Kupona akaniambia tulikuwa tumepanga tukuchinje ama tukuue. Sauli hatujui ulitoka wapi ukikuja nchi ya Kikuyu ama nchi hii ama Nairobi, lakini umeniponya. Nimependa, nimeenda nimetibiwa, vidole vimerudi, utakaa. Mungu akaniambia usiku, nikaongea na yeye vile naongeanga na mtu kwa usingizi. Akaniambia unatoka hapo naenda Kawangware. Nikija Kawangware niliingia boma hii. Hawakujua nimeingia. Na nakagunia kangu kwa mkono ndio nina kakaratasi ndio ninalalia. Na nimevaa kagunia. Na kamkebe yangu kakimbo kamaji.
Utaenda papa.
Nikakuja nikakuta nyumba ya askari. Nikaingia ndani. Nilikuwa nikikaa Mungu anaongea na mimi vile mnaongea na simu hivi. Nastuka nataka nianze mbio, ananiambia mimi ni Mungu wako.
Chai moto.
Toka nje, fagia hii ploti yote ndio huyu mama akujue. Nafagia ploti saa 11 yote macho naosha. Watu wakasema jini limekuja hii boma. Linafagia choo yote mpaka nini yote. Na akipita namwambia habari, akirudi tena namwambia habari. Mungiki wakaletwe. Mungiki ngapi? Mungiki 200. Kuja mchome jini. Nimeingia Kawangware. Ninasalamia mwenye ploti. Mungu akaniambia usiogope. Nilitaka hiyo. Wakanimwagilia mafuta vibuyu.
Tofauti
Ni tofauti. Wanachoma jini. Nini ilifanyika?
Kulitokea wazee wawili, viribiti
Viliviti ikuwaka. Na nimemwagilia hiyo petroli. Na wamenifunga mikono. Miguu na mikono nimeonyeshwa chini. Naambiwa nisiangalie juu hata kidogo na nisipumue. Wakawasha viliviti vikasimika vyote pakiti 48.
ikazima.
Panga. Wakasema mkikata hii damu itatuletea shida. Hii ni kuchomwa tu. Wakati walienda kuleta vile viti vya pili, nini kikatokea?
Wakatokea wazee wawili walikuwa wamevaa shuka kama Masai, walikuwa wamevaa kukatokea Masai wawili wamevaa shuka, wakasema huyu ni nyumba ya Mungu ya maskini, usimchome.
Na atahama na nyinyi, hata kaa hapa.
Ndio mama.
Inji ilikuwa saa 2 asubuhi,
Tukakuwa giza.
kukakuwa giza. Mungiki wote wakatoroka, na ile wazee walikuja wamevaa nini?
Shuka kama
Shuka kama Masai na wana longi, ni kinyasa na fimbo kwa mkono na Injili. Mkawauliza mnahubiria wapi?
wakasema wanahubiria kwa msitu.
Wakasema wanahubiria kwa msitu maskani kwa maskani, na wamekuja na ujumbe ya kuokoa hiyo katoto ni katumishi ka Mungu, ni nyumba ya Mungu. Na akamwambia utakaa hapa, sikingi yake iko wapi?
56 na ingine Rwanda.
56 na ingine Rwanda na ulimwengu, msiharibu. Wazee wakakuja mpaka 50, wakafanya aje?
56. Hawakujua kule walienda.
Unasikia? Waliwapotelea tu, hata ati wananiambianga waliona tu wakishuka zikienda juu zikienda hivi kama ndege. Nakwambia asi mniambie kwa kule walienda. Watoto, ukiwa na Yesu na uko na ukweli na umemrudia, hakuna jambo litatendeka kwako. Hata korona ikuja utapona, hata ukimwi ikuja utapona. Sauli, ukiwa mdogo ulipita mambo mengi. Ukiwa mdogo ulipita mambo mengi. Mama yako alikuwekanga tu pale anaenda mtoni. Si hata jirani angekanyaga mbavu. Lakini alipatanga we pale, umekula mafi, umekula nini? Ule Mungu hajakufa, ako na wewe mpaka saa hii. Hapana slack. God of Moses working very hard. Atakufanyia. Wale inji vile ilikuwa giza, wale mungiki wote. Siku hiyo niliona mungiki wa nywele kubwa. Wakaenda ba vile inji ilikuwa giza, wakatoroka hiyo wazee. Mimi nikalala tu vile nimelala hivyo. Mama akaniamusha, akaniambia, mama, amuka. Nikamuuliza, mbona hamjanichoma? Akasema kumetoka hapa wazee wawili, wamesema usichomwe, uwe ni nyumba ya Mungu, majambazi imekosa kimbilio, walevi wamekosa kimbilio, dunia imeharibika, watu wanataka pesa kwa neno la Mungu, wewe ndio utajiri na hii kazi, na utajulikana bila kutangazwa na bila kujitangaza, na utapewa makao ya kusangaza watu, mashamba ya kuwasangaza watu. Hawatu kutambua, lakini mitego wale watatambua vitakuwa vikitambua. Hautajitangaza, Yesu mwenyewe atakuwa akikutangaza. Mimi sijawahi enda station yote ati kujitangaza, mimi naponya. Pole sana. I cannot. Niende naponya, mimi ni Yesu. Niko na uwezo. Yesu ni mtume. Na kama sisi wahubiri ni watumizi tu. Mwanangu, hiyo mashini ni watumizi tu. Na ukitenda mema utaona maajabu. Na ukimwamini utaona maajabu. Kwa maana kama angekuwako ungekuwa hivi. Hata hii akili ya masomo yeye anachanua. Akili ya masomo yeye anakuchanua. Hiyo bongo ni kama ugali imepikwa imelala tu kwa sufuria. Yeye ndiye anakuja tu anaichanua kama nywele kwa kichwa. Unaamuka. Unauliza bibi, kumekucha? Kwani ni saa ngapi? Bibi anakwambia, nani alicontrol wewe? Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Basi hiyo yote ona vile Mungu alikuwa ananiponya. Sikuwa na mtu wa kuniponya. Mtoto wa maskini, baba ni polisi ameenda na wasuli, nyanya yangu ni maskini ameenda kule kugonjeka kule Mathare. Jameni, ona vile Mungu alinitendea maajabu, mwenyewe akawa lawyer wangu. Na niko hivi sijulikani. Na sina nguo mamu. Nilikuwa navaa nguo gani?
Walikuwa wanavaa kanguo ka nylon.
Kagunia. Alafu kaleso ka nylon. Nashonea kwa kagunia juu. Juu ni kakaratasi ka nylon na kaleso. Lakini mimi sikuona niko mchafu, sikuona niko na leso. Mimi niliona niko sawa. Na Mungu ndiye alikuwa ananificha.
Na shida. Na wewe kubali hii shida uko nayo kubwa, usiione. Ona Yesu utabariki. Utabarikiwa. Mimi nilikuwa naona niko kwa raha. Nikimaliza kupiga kazi kwa nyumba ya mama, nikienda kwa mfereji anatupa kamkebe mbali. Naenda nachota maji ya sewage. Na kunywa na sitachelewa kuingia kazi. Na sitakosa kufanya mazuri. Na mimi niliiba kweli.
Sijui kuiba.
Hata kanguo siwezi. Nilitarajia tarajio la mama alisema mimi nitakuwa tajiri na nitatajirika mpaka kwa mdomo. Ningagoja hiyo agano. Mwanangu akiwa kwa kazi, hata nani akufanye nini? Kuwa na agano alikuumba na akakupa hiyo kazi. Na ndio umeumbiwa iko damu. Lazima utatajirika kutoka hapo. Na utainuka. Na utakaa miaka ile adui aumwe. Adui aumwe. Aumwe mpaka akufe. Unajua wivu inauiwanga? Atakufa miaka yake utapewa. Sasa mtoto wangu huyu tukakaa, wakanifungua mikono, nikarudi kwa kazi. Sikuoga hiyo petroli, nilioga.
Hukuoga kabisa.
Nilikaa nayo, nikasikia kama ni mafuta nimepakwa, kama ni furaha nimeungiwa, na nilifanya kazi na kaleso hiyo mpaka nikafika. Mshahara ngapi mama?
250.
Aniwekee 250, 200 achukue kwa kanyumba. Na nilitosheka na hiyo na nikafurahia. Vile nafurahia hii kazi. Akaniwekea miezi 8. 200, 400. Nikaenda nikakomboa kashamba. Sikuambia mama. Nikapata mahindi gunia 250. Safari ya pili nikapata gunia 700. Safari ya tatu nikapata gunia milioni 3. Nikaja nikanunua wapi? Hapa. Na kununua hapa hata sikujua sikingi 56 inamaanisha nini. Mbunge alikuwa anaitwa Mshiri na alikuwa anataka apite kura. Na Mungu amenipa kipawa, naomba na ninatambua. Akaja nikamwambia utapita na kura moja. Na niko na miaka 8. Akapita na kura moja hiyo. Akaniambia niko na kiwanja 56, watu wanachezea tu na ilikuwa msituni. Nataka nikupatie. Nikamwambia usinipatie, mimi nitapata pesa. Ndio hapo hapo nilienda kulima. Namwambia haki ya Mungu, namwambia nitampa mamilioni yake, na sina dururu, hata sina pahali ya kutoa, nafaa gunia la nailoni. Ndio mama huyo alinitafutia kashamba, nikakomboa na ile yangu dogo. Kaa na hiyo uko nayo, na umwamini atakuongezea. Nasikianga furaha. Niliimba namna hii. Naimba kwa furaha nikishangilia. Kwa kuwa Bwana Yesu. Nilishikwa nikapelekwa ndani, wakitaka kuchunguza kipawa hii. Niko na kipawa, nataka kuharibu serikali ya Moi. Nikawekwa ndani, rumandi, wapi.
Kumwagiwa maji. Polisi mmoja akaja akaniambia, na wewe ni mtoto mzuri sana mweupe, nini kinakufanya ukatae ukuwe injili na wanawake wahubiri? Nikamwambia sasa mimi ndio nitakuwa wa kwanza, wacha nikupeleke shule nitakuoa. Nikamwambia huyo ndio naona sijasoma, mimi nimesoma na mimi vile naona hivi niko na Bwana. Ati mtoto mdogo, nikamwambia niko na Bwana anaitwa Jesus of Nazareth, mtakatifu wa Israeli. Hakuna Bwana nitamuongezea. Na wewe si jaji. Wewe acha nifungwe. Nikitoka huko hata Paulo alifungwa jela nitafungwa. Bane. Bane. Nikishinda kesi nikiachiliwa, nikipewa certificate na Moi. Polisi alinipigia makoti. Tulia kwa hiyo shida yako, shetani atakupigia makoti. Tulia kwa hiyo mambo unaona itageuka iwe smart. Nikashinda kesi. Moi alikuwa ameenda Ulaya, akaona ninacheza huko kwa TV. Akauliza ule mtu, hii mtoto anasumbua Kenya, anaombaomba Mungu, hata kwako yuko? Akamwambia ni huyu, ni huyu mwanamke aliombewa na huyo mtoto. Akatoka huko akasema mumutoe Mwangi, mumulete. Nikapelekwa State House ya pale Kabarak kwa boma yake. Nikatambua mambo yangu bila alitaka, akasema huyu ako na Mungu. Akanipa certificate. Akaniambia nataka kupatia shamba. Nikamwambia sitaki shamba, mimi shamba zile utapatia watu watanyang'anywa. Na nitanyang'anywa, nitakosa pahali ya kuenda. Na hata yako itachukuliwa. Na utapinduliwa serikali yako, utakuwa hivi na hivi. Na nikakuja. Kweli kama ningepewa hii shamba na rais wetu, si ningenyang'anywa? Si wamejaribu kunyang'anya mimi, nimekesi miaka 5. Wakapatikana tu jina inakuja tu Snyder Mary akati. Sijanunuliwa na mwanaume, nimenunua kwa umeti. Nikiombea ule kura moja, ule akasema nipe shamba, nikamwambia sitachukua. Wacha tu nitalipa, na sina chochote, sikuwa na shamba, sikuwa na lima. Na ile pesa nilikuwa nayo shilingi 400, niliona niko tajiri sana, ni nyingi sana, sababu sijaona pesa, naona Yesu. Na hiyo pesa ndio nilikomboa, nasikia mahindi gunia 250. Ya pili nikapata gunia 700. Ya tatu nikapata gunia milioni 3 Kitale. Sijui kuhesabu, sijui kule nitauza. Sasa nikaona Mungu alinipa akili ya kuzaliwa. Nikaambia ule wa mahindi niletee watu wa kununua kwa shamba. Wanunue. Wakanunua wakipatia mwenye ule nanunua shamba kwake. Wanapatia mwenye ule nanunua shamba kwake. Nikaitwa mtu wa shamba kubwa. Na washiriki wangu nikawaambia mimi msinipe sadaka, Yesu wangu atanipa. Msinipe nguo, ati Mungu amekataa nisivae nguo na kumbe sina chochote. Naona watanichekelea. Lazima nitaficha uji yangu ndio wajue Mungu wangu. Ficha siri zako, usiambie watu sielezwe, haihusu ile watu, inahusu wewe na Mungu. Hata washiriki wale niliokoa nikiwa na miaka 8 mko hapa. Simameni pale. Kuna siku nilikwambia mimi ni maid. Mkiangalia kanguo nawaambia Yesu amesema nivae hivyo. Na kumbe sina nguo. Lakini Yesu alilete. Niliona nikiwaambia watanitoroka. Na Yesu ataniacha. Manake nimemweka mbaya. Saa hii ndio nawaambianga nilikuwa nafasi sikuwa na mbele na nyuma. Nikikula mchanga mlijuanga nimekula mchanga ndio chakula yangu. Nilibebanga ngapi mami?
Nusu gunia bwana.
Nusu gunia 2. Na sikufura tumbo. Maji na kunywa ya sewage. Na kazi ninaswaga vizuri. Hiyo nafanya fanyia Mungu. Watoto wako na wewe utafurahi na hutakufa haraka. Hata magonjwa kuja aina gani utaishi. Hao ndio niliokoa nikiwa na miaka 8, wengine hawayuko. Yangu Yesu ni good education. I will miss what if I have God. I don't go in the school. Now if my God wants to talk with me, I am singing in English like so song. Mpaka na shida. Mpaka na shida wewe ulienda shule. Maana yake Na generic ikuponyi, lazima utatafuta original. The original is God of Moses. Moses. Hawa nilikuwa naingia tu na hiyo gunia mbele yao. Mtu akisema anasema unajua Mungu wake alimkataza. Alimkataza asifae. Na kumbe sijakatazwa sina. Na tarehe ikifika nitafaa. Na tarehe ilifika nikawamaliza wote. Pata mahindi gunia milioni 3 nililipa hii shamba. Yesu amelete. Na amelete kwa njia yake. Na amelete nikifanya bidii ya maombi na imani. Na nikitumikia wisdom from kwake. Akili zake zile ameniumba nazo. Amekuumba na mikono na macho. Kwa sababu macho muangalie mdomo useme na yeye. Miguu tembea ukimtafuta naye atakuitikia. Ndio nikanunua hii kiwanja. Kumaliza kununua, washiriki kuingia kwa mtoto maskini ule hana chochote, hajulikani kule alitoka, ndio alikuja kujua. Kumbe hii ndio sikingi wale watu walisema. Na wewe ukiona vile nimejijenga na nimejijengea mwenyewe sio ya mtu. Hii mawe ingejenga nyumba ngapi? Na sisi kingi? Sisi kingi. Tukiingia hapa hata tukutambue vibaya inaishia wapi? Watu tunaingia kama tumeingia sasa kwa shimo. Ukitaka ujue vile natambua na vile tunafanya uingie wapi? Yetu inaishia hapa. Hakuna mtu anatoka nayo Sauli, sisi wote ni wakosaji. Wakaja wakabomoa hii kingi pale, wanataka kuninyang'anya. Wale walibomoa wakakufa wote mpaka wa trakta. Trakta ikamkanyaga, ikachomeka, ikawaka moto, wakakufa wote, wamekufa wote. Na si ati nimeshindwa kujenga tena. Yesu wakati aliwacha mwili yake wakipiga, alikuwa na uwezo wa Mungu kumuokoa ile watu waanguke wote, lakini akaachia Mungu uwezo. Nami pia niliachia Mungu uwezo wabomoe, wachafue, wakimaliza Mungu afanye ya nikaketi ni shamba nikamaliza. Sasa hata mimi mwenyewe nafurahianga sikingi ile ilisema imekamilika. Na wewe vile unaingia umekamilika kwa shida zako utabarikiwa. Kwa maana umeingia pahali ilichaguliwa na sikingi ikawekwa. Na niko na historia yangu ndio hiyo. Nikapona ile petroli nilipona huyu mtoto wangu na watoto wake ili nisomeshe mpaka Ulaya kule nimesomesha. Ningechomwa angepata laana. Sasa badala ya mimi kupona alipata laana, tukahama wote bila aliambiwa tutahama na yeye. Ni mtoto wangu Mkikuyu ambia mama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mkikuyu kutoka Kawangware Kamingari.
Na watoto nikarudi nikasomesha wote. Amemaliza, huyu ndiye nilitangulia kulea. Sasa watoto wa mami, I am very happy. I am man of God. Nimekuwa namba. Wewe umepanda gari. Kondakta uko naye, Yesu uko naye. Wewe tenda mema muone na macho. Wakanipatia sumu nikufe. Sauli nimeshinda wahubiri na neno, watu wananifuata, viwete wanatembea, wakanipa sumu. Kufika huko tena nikarudishwa, nikaambiwa enda, kazi yangu inalala. Sasa huko ndio nilitoka na kitabu maneno ya kusoma kama kaseti, na siokopi na sifichi, sitaki sadaka yako, sitaki pesa yako, nataka nikusome nikuonyeshe my teacher ule aliniteach. Nikikufunika niko na mbingu. Sasa unajua wahubiri wananiokopa, wananitorokanga, nikisimama hivi nakuta wayuko mbele. Hata kuna wakubwa. Hey, Mungu wangu asante sana. Wakubwa wote wameponea wapi? Sumu ile nilipewa, huyu ndiye akelele, huyu ndiye alikuwa mmoja wao, alinipa nikufe na wakaua bwana yangu ili kipawa ende na hii kuenda. Nimedili na watoto na ulimwengu yote.
Na wakati alifanya hivyo, wakati nilifufuka, nyumba yake ikachomeka yote na boma lote. Na nilimsamehe, nikamwambia ukiona utaendelea endelee, ule alinirudisha atanirudisha tena. Na si unaona naumwa. Baadaye angalieni naumwa mpaka saa hii nilipona. Kweli nyumba yake ilichomeka yote na watoto. Mtoto akapona na singemfukuza. Nataka akae hapa nibarikiwe akiona. Na ndio umeona ameangusha hiyo wivu, na wivu yake tena haijafaulu. Mimi nisinda usishindwe. Man of God of Moses. Na yeye ni nani? Sasa angalia, amefanya haijafaulu. Na ninataka wale watoto wangu wa msini muone pahali pako mazuri kuna kasoro. I cannot miss anything if I have my God. Nikapewa certificate. Kiwanja ndio hii nikaipata kwa kulima. Na hiyo kulima ndio naendelea. Nikipata ile magunia naenda Ulaya. Injili ndio imenipeleka Ulaya. Mzungu akipona ananiambia ningependa watu wetu waone. Kuja mami. Na swaga injili. Wananiuliza tukupatie shamba, nawaambia hapana. Niuzie. Naweka branch. Narudi Kenya. Pahali popote branch ile naweka. Nikienda nikiponya watu, wananiambia tunataka branch. Nawaambia tafuta shamba ninunue. Ule pastor nimeweka hapo anataka hiyo kanisa aongoze wa area hiyo. Namnunulia shamba eka 5. Namwambia eka 2 ni ya kanisa, eka 3 lima. Lima, saidia bibi yako, usiombe watu wangu sadaka. Naongeza eka 2. Namwambia hii washiriki wale wanashiriki maskini wote, lima mahindi uso, lipie fisi, ufanye kila kitu. Sasa mimi ni mhubiri mkulima wa Yesu. Yesu alibariki wa mkulima na akabariki mpandaji. Hiyo ndio kitu alifanya ya kwanza akienda, alibariki wa kupanda hii na mkulima. Na akabariki wa biashara. Akabariki wa kuuza na wa kununua. Akapatia kijana mmoja shilingi 1 na sumuni. Kwenda ufanye biashara. Mjinga akaweka yake, hakulete kitu, akasema wawe na mawe. Na ule asumuni akalete biashara. Mwana biashara umebarikiwa si dhambi. Usinyanyase watu, lakini umebarikiwa iko kwa kitabu. Mkulima nimebarikiwa iko kwa kitabu. Biashara nikifanya nimebarikiwa nitaifanya. Sitanyanyasa mtu. Ili ni wale. Alafu nimesoma kitabu nasema uwalishe wafalize wanyweshe wape neno. I am in the right way. I will go ahead. After that my God will give me what I want. I want. Wanaona naongea Kizungu. Na wale wawili walikataa kunisomesha. Baba akaniita chura, akanitupaniza, akafikiri nitakufia kwa boksi, alikaanga akisema nimekufa. Wakati kaseti ya Ulaya ilitoka, akaambiwa mtoto huyo alitupa kwa boksi ndio huyo. Kweli akanitafuta. Akaniomba msamaha. Nimemzika na heshima kubwa sana. Nikitaka kuolewa na harusi, wazungu walimpa milioni 300. Sauli bwana yangu nitaka niolewe na chokora, si kutaka tajiri ataniharibu roho. Pamoja na kutaka chokora, wa kuchokora ndio hao alikuja kuchokora akampa mtu akaua. Pamoja na ile Yesu alinilinda akawa bwana yangu original. Niko sawa kabisa nikiongea na Yesu nasikianga nimeolewa na harusi inaitwa good wedding. Na ndio najenga hii wa mama. Watoto wangu wa Kikuyu, endeni pale. Mwaka shetani.
Ukitaka kunicheka, nitakuongeza appetite ya kunicheka, nitakuombea uongezeke kunicheka. Manake ukimaliza ile akinituma alijua wa kunicheka hapo. Atajua ukimaliza atajua kile atafanya. Mimi niko na lawyer anaitwa Jesus of Nazareth. Lawyer wangu ni Yesu asiyetenda uongo. Joshua, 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 Joshua. Wakena muno. Kanyaga, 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 kanyaga kiasi basi. Tena, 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 tena mwathani biũ. Kanyaga kulia. Joshua, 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 Joshua. Hata nikose raha, hata nikose shamba. Lawyer wangu ni Yesu asiyetenda uongo. Hata nikose raha, hata nikose. Lawyer wangu ni Yesu asiyetenda uongo. Haleluya. Mamu, niliibia wewe?
Mami kuniibia.
Mwambie nililalanga wapi?
Ulikuwa unalalia karatasi ya nylon. Unajifunika karatasi ya nylon.
Nakula
Mchanga.
unafika
Mkebe ya kisu.
kwa nini sikulima? Sauli Bwana alipanga. Na wewe usiende kando na hiyo kazi uko nayo. Kuwa straight. Atakupangia na kuongezea ingine ile ukuwa na. Atakuongezea ile ukuwa nayo. Isikutisha tunachochewa. Isikutisha tumerogwa. Atakuondolea urogi na kuongezea uhai. Atakutolea aibu. Atakutolea kudharauliwa. Atakutolea kunyanyaswa. Haleluya. Sasa mimi hata mtoto wa mami sisikiange ati hata nijipambe ama nifanye nini. Nasikianga nilikuwa na gunia na karatasi. Sasa hata huyu akiniona na hii nguo ya okay because nilikuwa na karatasi, navaa gunia. Hakunipa, hakunichange. Basi kama Mungu anasema nitoke vile ndio nitatoka hivyo. Yeye akitaka kuona nimevaa vibaya shauri yake. Mimi nikiona Yesu nimevaa vizuri na nimepepesa. Na ujue mtu akiwa na mashamba kama hii hawezi vaa vile nimevaa hivi. Jina ikienea vile imeenea, Mary ya kata, Mary ya kata, Mary ya kata. Lakini usikae vile diploma yako iko na degree. Nyenyekea ndani ya Yesu, unyenyekee mwenyewe aongeze madigrii ijayo. Nyamaza kujionyesha. Kwa kitabu ya Samueli usijionyeshe, majivuno sitoke kinywani mwako. Mwenyewe atakuonyesha, mwenyewe atakutangaza, mwenyewe atakuchanua kama nywele kwa kichwa. Atakupeleka saluni yake ya maisha. Ndivyo nimeishi na watoto wangu. Vile waliambiwa tutahama nao, tumehama nao.
Ambia watoto wangu nimesomesha wote, wengine wako kwa kazi. Huyu sasa nataka kumpeleka Ulaya. Mwambie kwa nimekusomesha, umemaliza university degree ngapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami na mami kwa kunifikisha penye amenifikisha siku ya leo. Mami amenisomesha, niko na nyumba yetu yote, mimi na ndugu zangu wawili. Niko na masters moja, degree mbili na diploma mbili mami.
Unaona amekusomesha.
Nashukuru.
Somesha.
Yeah, mami ndiye amenisomesha, ndiye amenilinda kutoka nikiwa mdogo mami.
Sasa umaid yangu ni smart. Kumaliza kulea, nimesomesha, nimepeleka kazi, huyu nataka kumpeleka Ulaya. Na nikapewa tena ni maid another person. Nyinyi wote. Are you ready? Uko ready ni kumaid tena? Are you ready? I want to be your maid. Na sasa be your maid nataka kulea nikikupeleka kwa Yesu akikupaka mafuta. Mama yako ni maid. Wakati alikuzaa mtoto wangu wa mashini, hata wewe ukijua utakuta mtu Kawangware anaitwa mami. Mama yangu ndiye aliniita akikata roho ili iwe jina ya heshima isitongozwe ovyo ovyo. Sasa nikiwa kasichana ka miaka 8, miaka 12 nilikuwa keupe sana. Na unajua mtu angenitongoza itabidi aniite mami. Sasa kisha niita mami, urafiki hakuna pale. Maana yako hawezi tongoza mama yako. Nilifurahia. Nilifurahia mama yangu kuniita hiyo jina. Ilinisave kwa mambo mingi. Niko msichana mdogo, lakini nikifika kwa ofisi inabidi mtu wa tumbo aniite mami. Sekretari anamuuliza, na huyu msichana mdogo ni mami yako, ni dada ya mama yako? Namwambia ni mama wa Kawangware. Na mimi nafurahia. Na nikiingia ofisi yako nakwambia mtoto, nimekuja lakini nataka hivi na hivi. Nikikuita mtoto utanitongoza? Uwezi? Na utakuwa mtoto up to Jesus come. Na nitakuwa your mom. Sasa if you are there, you are my son original. First born. Hiyo jina lisema mambo mengi. Uliza angenitongoza hawezi. Jina inatangulia mami. Alafu ulimwengu ikaniita Dada Mary. Vile mama alisema hiyo jina itaongezewa majina. Kaniita Dada Mary. Nikija nasema Dada Mary, unaweza tongoza dada yako. Uone hii majina lilikuwa sawa. Ukitaka kunifinyia macho na kuuliza macho yako ni mgonjwa. Si umeniita Dada Mary? Si mimi ni dada yako, sasa mbaya ni nini na wewe? Oh, nisamee. Samee mami, sister Mary, nisamee. Ulimwengu karudi kaniita tena mami wa Kawangware. Sasa nikawa mimi nimezaa Kawangware. Sasa mami wa Kawangware anaweza tongozwa? Anaweza enda ujinga? Anaweza enda lodging? Ai. Nikarudi nikaitwa na serikali akatambua, akanyorosa, akakomesha. Sasa kama unatambua na unanyorosa, akatambua, akanyorosa, akakomesha, utaenda lodging tena? Utakuwa umekomesha? Utakuwa hujakomesha? Behave like God wa vile Yesu alikuita mfano wake. Tena ulimwengu yakarudi akaniita Mama Afrika, wazungu sasa. Nikienda huko mzungu alikuwa anafikiri this beauty. Anaanza tu Mama Africa, beautiful. Namwambia I am not peaceful. Mimi I am preacher. Akileta ni haki, namwambia my just took Jesus. Akienda nibuzu, namwambia my mouth talking God. Mzungu anasema what? Namwambia sit down, I want to tell you good news from Kenya and from God. Wakaniita good news Kenya, Mama Africa. Wakarudi wakaniita discipline officer. Serikali kaniita tena, wazungu wakaniita hivyo. Naona majina inaendelea vile mama alisema. Discipline officer. Wakarudi wakaniita mama yo. Mama yo iko kwa kitabu. Kwa Kilatini ni mama yo. Inasema kumaanisha ni mama yao wote, kabila zote, walevi wote. Wakaniita mama yo. Nikiita nasikianga tu mama yao. Mama yo.
Majina inakuja bila mimi kuita. Baraka zako zitakuja bila kuita. Zitakuja bila kuiita. Wacha kushughulika ukienda uganga, wacha kushughulika ukipelekea waombaji sukari, ati unalipa nyumba, ati unanunua gari, ati unanunulia wahubiri. Wewe ni stupid. Yesu alinunuliwa gari saa ngapi? Ukienda mbinguni Yesu atakufukuza, hautapewa baraka. Sauli atakuuliza tu, you give this man vehicle, wapi yangu? Utatolea wapi Yesu ndio mpe? Alisema injili ile amepeana tusiongezee mambo ingine, tuiende nayo vile ilitumwa, tusikule kupita kiasi, tusilale kupita kiasi. Akasema nikikuita utatoa kwangu, ukiwapatia nao wakipatia wengine. Mimi ni Mungu wa miujiza ama Yesu Mnazareti mtakatifu wa Israeli, niko na vyote. Taka treatment I have. Ukitaka pesa I have. Ni nini tutakosa? Wakati alinipatia mali hiyo ya makulima na nalima tu, mwanangu ona mkono. Hii ni jembe. Sina time ya rangi. Sasa nikitaka rangi, huyu mtoto amtaka pia ametoka Uganda ni Kampala. Mwezi jua nini ilimtoa huko. Nitamsomesha akirudi Kampala, arudi akiwa mkubwa OCS wa Kampala. Maombi ni Sunday peke yake. Na I am not stupid. Nitafuata vile iliandikwa. Makaratasi ya injili nitatumia kama vile polisi anatumia marisasi yake kwa bunduki. Ni makaratasi nitatembea ndani yote. Nitoe kwake nikiwapatia na nyinyi mkipatia wengine. Anasema nimekuita wewe, simama imara nikufanyie, nikwambie vile nataka. Na wewe muulize, umeniambia nisimame hapa nikwambie vile nataka. Sasa Jesus of Nazareth, watu watanitukana. Sina mahitaji, sina mapato. Nifungulie njia ya mapato. Kulima kule nikilima mapato inatoka. Mama akitaka fizi namwambia tuende kwa store. Trakta kongoe mahindi. Ndio nasikia nimesomesha watoto milioni 3. Na unaona vile wanabehave. Mrogi anafundisha watoto wake urogi mpaka wanaitwa original witch. Even me too. Nitawafundisha muitwe original wa Kristo. Original wa Kristo. Nikahama na mama, majina inaongezeka, tuko sisi wote. Mami akujifunda. Historia yangu imesimama na haki yangu. Na alisema ikiwa nimekutuma simama vile nimekutuma, usiongezee ingine. Sasa watu wanasema mama Kawangware ni tajiri analala kwa pesa. Nalala kwa pesa aje? Nikiwa na Yesu nitalala kwa pesa. Na ukiwa huna Yesu utakufa maskini, maana yako umewacha tajiri kando. Na hata ukiambiwa unalala kwa pesa na ulale, shukuru kwa maana zinakuja, utalalia siku moja. Sasa hii kulima ndiyo inafanya nilee hii watu. Kitabu inasema chunga sabato na kuitakasa. Nikisoma hiyo mstari chunga sabato na kuitakasa, inasema tukeshe saa yote. Inasema chunga kukesha usiku na mchana. Inasema chunga kutembelea washiriki ukikanyaga masahani zao kwa manyumba. Amesema nikikuita, omba, fanya kazi. Siku ya saba ni Sunday, patia Mwenyezi Mungu. Ni sabato. Chunga sabato na kuitakasa. Jumatatu enda kazi. Toka jasho nikuongezee. Si amesema hivyo? Sasa ukilala atakuongezea. Haya, amesema tena kwa mstari mwingine, kama hujafanya kazi usikule. Sasa kwa nini unakula na hukufanya kazi? Sasa kwa nini nikuombe gari na mimi sijatafuta gari? Na niko na mikono na kichwa na macho na mdomo ya kumuomba. Washiriki, kuna wale ninajua Kwako? Sitaki kujua kwako. Ukija Jumapili nimekujua na Yesu amekujua na nimejua kwako. Shida ikiwa nifanye Sabato tuichunge na kuitakasa. Kesha kesha ya saa yote tutachokeza Mwenyezi Mungu, tutamzoea, tutaharibu neno. Yesu atatuua kama atatukata kama nyasi. Sauli tumemuuzi. Hii kifo mnaona ya corona ilikuwa Misri kwa Farao. Farao alimuuzi Mungu na akauzi Moses, wana wa Israeli akawauzi. Mungu akaleta kifo mpaka Farao akafiria ndani, nchi ikanyamaza, ikaitwa Misri. Na Mungu hawezi kubali Kenya iitwe Misri ya pili. Hawezi kubali Kenya iwe second Misri. Hakuna second Misri itakuwa. Akatutoa kule, Farao akabaki akikufa na watu wake, tukaitwa watakatifu wa Israeli. Tutakuwa watakatifu mpaka siku kuja, hata nje aina gani tumeshaitwa watakatifu. Hatutaitwa Misri tena. Wana wa Israeli wakirudi walikuta vitu vyao pahali waliwacha iko pale, wametoka kwa utumwa. Sasa kama walikuta iko pale, si walikuta waendeze mpaka siku Yesu kusema hatuwezi rudi Misri tena. Korona itashindwa, itakuja nini itashindwa. Ila alishindia wana wa Israeli wakitoka kwa furaha, kwa kupigwa, kufanywa nini, kila jambo bila alishindia. Hata sisi Kenya atatushindia, manake sisi si Misri, sisi si second Misri, sisi si Farao tena, sisi si watumwa tena. Tulitolewa kwa utumwa ya magonjwa, utumwa ya maskini, utumwa ya kunyanyaswa. Tuizi ni free of charge. Nikitoka jela niliimba namna hii: Bwana Yesu umefanya siku zangu kuwa masubiri, maisha yangu sioni. Yes, siku zangu ni masubiri, sijui nitaenda leo ama kesho. Watoto wangu Wajaluo, simameni pale mwingie Mungu. Mimi sitaki kujua mambo ya Mjaluo na ukabila. Mimi najua Jesus of Nazareth waki. Asante sana mtoto wangu, asante sana watoto wangu, karibu nyumbani, tutaenda kuimba.